Karibu tutakufa, pengine umri wenyewe umeisha. Unafanya ubakhili, ukitoka hapa mbele huko tayari bwana mkubwa akishakuteremkia kutoka mbinguni, anakuja kukuchukua, unaanza kulaumu, afadhali ningetoa nusu, nilikuwa na 300,000 mfukoni, afadhali ningetoa nusu. Unalalamika nini wakati umesikia watu wanasema? Pengine hiyo sadaka yako ya shilingi 10,000, 20,000 ileta sasa hivi, hiyo inaweza kukunusuru na adhabu ya Mungu. As-sadaqatu tutfi'u al-khati'a kama yutfi'u al-ma'u an-nar. Maneno yanatoka katika kinywa tahara, kinywa ndani ya Qur'ani kuwa hakitamki uzushi wala utashi wa nafsi ya mtu, kinywa cha mtukufu wa daraja, kinywa cha Bwana Mtume Muhammad. As-sadaqatu tutfi'u al-khati'a, sadaqa inafuta madhambi ya mtu. Tuelewane vizuri hapa, madhambi madogo madogo, tuelewane vizuri hapa. Madhambi madogo madogo yanafutwa mara moja ukitoa sadaka. Kama yutfi'u alma'u an-nar, kama unavyoona maji yanazima moto, basi na sadaka ukitoa madhambi madogo madogo yanafutwa mara moja. Wanga, tuelewane vizuri, sio madhambi makubwa makubwa. Wanga, mmesikia? Yaani wako nje huko. Hapa msikitini hakuna hata mmoja mwanga. Jazakumullahu khairan. Hawa Mwenyezi Mungu atawatizama kwa jicho la huruma hawa watu wanaokuja kuleta sadaka zao. Mwenyezi Mungu atawatizama kwa jicho la huruma, atawatengenezea mambo yao. Hakuna mtengenezaji wa mambo isipokuwa Allah peke yake. Hakuna jambo la mtu isipokuwa Allah peke yake. Ndio maana siku zote tunasema hata huu utulivu uliopo katika nchi hii, huu utulivu mnaouona, amani na utulivu wa nchi hii, hajaleta Nyerere wala Karume. Wao wameikuta amani na utulivu. Mzee Nyerere, Mzee Karume wamezikuta amani, wameikuta amani ipo, wakaiendeleza. Na sisi tunatakiwa tuiendeleze amani iliyopo tulioirithi kwa wazee wetu, ambayo Mungu aliwatunukia Watanzania. Takbir! Allah mwenyewe alitutunukia amani katika nchi hii, hakuleta Mzee Nyerere wala Mzee Karume. Amani imeletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ikathibitishwa, kisha watu wakaishughulikia kuilinda. Jazakumullahu khairan. Basi wengine wanatafakari kidogo. Kutafakari si vibaya, yaani kufikiri, nitoe nisitoe, kufikiri si vibaya, maana hujaambiwa utoe zote, toa baadhi ya zile ulizozimiliki. Kwa hiyo kufikiri hakujakatazwa, ila tu uangalie huyu jamaa anaingia mpaka msikitini ujue. Yaani Ibilisi ni kiumbe mbaya, anaingia mpaka msikitini shekhe, anaweza kuja kukushawishi, ndio unafilisika hivyo, ndio unafilisika hivyo. Tena anaweza kukuimbia mpaka shairi akakwambia, fa inna saila yabda'u minan nuqati la tahqiranna dirhaman qattu wabki alayhi in saqata fa inna saila yabda'u minan nuqati. Hebu sikiliza maneno ya bingwa mmoja katika wale wanawachuoni wa Kimisri, anasema la tahqiranna dirhaman qattu, usidharau pesa hata kama ni senti, usidharau. Wabki alayhi in saqata, na ikikuponyoka ikadondoka ililie. Fa inna saila yabda'u minan nuqati, kwa sababu mafuriko yanaanza kwenye matone shekhe. Matone ndo yanaanza, ndo yanafanya mafuriko yatokee. Yani maana yake shilingi 500 au 1000 ndo inazaa laki na milioni. Kwa hiyo ikikupotea isikitikie, lakini ukitoa kwa ajili ya Mungu shangilia, umefanya jambo kubwa litakalo kufaa wakati wa kutolewa roho yako. Unaweza kupata nusura kwa shilingi 10,000 ulioitoa msikitini. Ndio maana mabalaa hayatuishi, kwa sababu tumekuwa wagumu wa kutoa sadaka. Mabalaa mengi hayatuishi.
Leo watu wanalalamika, oh, Samia Suluhu Hassan utawala wake mbaya, sijui maharagwe 1000 3600, sijui. Sasa Samia Suluhu ndo alokuumba. Samia Suluhu inamhusu nini bwana? Samia Suluhu Hassan haimhusu hiyo, hiyo inamhusu Allah. Tujiulize, tunafanyaje vitu, mambo yetu tunafanyaje? Bali linsanu ala nafsihi ye basira, kila mtu anajiona yeye mwenyewe ndani ya nafsi yake, anakuwa shahidi. Tunamkosea sana Mungu sisi, alafu tunaanza kulalamika, oh, Samia Suluhu anaharibu nchi, sijui nini. Samia Suluhu aharibu nchi, mabalaa yamezidi kabisa. We nani alokuambia, alokupa ruhusa uende ukajiuze wewe mwenyewe? Mwanamke wa Kiislamu eti anajiuza. Siku hizi kuna mtindo mpya umezuka, hata imamu haujui. Wanaume wanajiuza, sio kwamba wanashughulikiwa, hasha wakalla, hawashughulikiwi. Yaani wao wanavaa tu vizuri, alafu wanasimama nao barabarani, wale wakina dada wenye mzigo wale wanawafuata, wenye pesa yani. Maana mizigo iko mingi, mzigo wa fedha, mizigo iko mingi sana. Wanawafuata, wanawanunua shekhe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa haya ni mabalaa. Kwa hiyo haiwezi kukithiri zina nchi, lazima mabalaa yatakuwepo ya umaskini, njaa, maradhi, umaskini. Sasa sisi tunalalamika, oh, rais wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan anaharibu nchi. Hapana ndugu zangu, sio Mama Samia, sisi wenyewe tumezidi madhambi. Leo kijana mdogo tu mwenye miaka 20 ana madhambi kuliko mtu mwenye miaka 60. Subhanallah, unaona mabalaa haya? Ndio maana unaona tunaharibikiwa. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, Mwenyezi Mungu awalipe kwa ziada wale waliotoa sadaka zao na wale wanaofikiri fikiri, inshallah tukishatoka hapa wamfate imamu, walete. Imamu ndo kiongozi mkuu katika msikiti, sio kamati. Hata ukikasirika utanifanya nini? Sio kamati ya msikiti, imamu ndo kiongozi mkuu. Hizi kamati kamati hizi, kwani chama hiki? Hiki sio chama, hii dini. Mkubwa wa kamati kasema haifai, kasema haifai. Mkubwa wa kamati nani? Imamu ndo kiongozi mkuu msikitini. Tena watu wanatakiwa wafanye ihtiramu, wafanye heshima kwa imamu. Leo watu wanadharau maimamu, wanadharau mashekhe, wanadharau kila mtu. Sasa Mungu atakutizama kwa jicho la huruma kweli? Mungu atatutizama kwa jicho la huruma endapo tutawaheshimu wanawachuoni, kwa sababu wanawachuoni ndio warithini wa manabii. Watukufu wa Islam, tusije tukazidisha maneno kama imamu alivyosema, basi tunamrudishia mic, alafu yeye atajua cha kufanya.